Ndio, Mr. Ammi, nadhani tunaweza kuendelea kwenye NICOL analysis. Andrew Mbowe, nitaanzia kwako nitapokuja kwenye phase ya pili ya maswali hapo baadaye. Tunaendelea na NICOL analysis, eh? Okay, ngoja niweke stejini hapa. Yes, na mtatusamea wadau, sina option ya kuizoom. Sina option ya kuizoom.
Ezekiel, unaweza ukaitumia ile slide niliyokutumia, ile presentation nimekutumia kwenye WhatsApp.
Au umenitumia kwenye WhatsApp?
Hii ni report. Hii ni report, it's too comprehensive. Na nyingine nimekutumia WhatsApp.
Aha, ni hii, eh?
So tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye page 1.
Okay.
So NICOL ametoa annualreport yake, yani ni report ya mwaka mzima wa utendaji kazi kwa mwaka 2023, heading to the AGM ambayo itafanyika kesho. Kwa maanake nini? Maanake inatupa picha nzima ya mwaka 2023 NICOL alitengeneza faida kiasi gani, lakini what were the drivers wa nini kiliendesha hiyo faida. Na kwa msikilizaji wetu wa mara ya kwanza kabisa anaweza kana anajiuliza, naijua CRDB, naijua NMB, naijua TCC, NICOL ni kampuni ya nini? NICOL simply ni kampuni ambayo inafanya biashara moja tu ya uwekezaji. Ilikusanya mtaji wake mwaka 2001 na lengo kubwa ilikuwa ni kupata ule mtaji na kuwekeza katika makampuni mbalimbali ya hisa. Over time wakaingia katika uwekezaji also wa private companies kama kampuni za usindikaji wa nyama and so on. Baadaye waka extend wakaingia katika hisa pamoja na hati fungani, lakini sasa hivi tunaona wame expand vile vile, wameamua kuingia na kwenye real estate. Ni closed end fund. Tofauti yake na mifuko kama Inuka ama mfuko kama mingine ya UTT and so on ni kwamba closed end fund, ile kampuni inaamua kukusanya mtaji, then baada ya hapo mwekezaji akitaka kutoka anafanya kuuza tu hisa, lakini ule mtaji utaendelea kubaki kwa fund manager. What are the advantages ya kuwa closed end fund kama NICOL? Kwa upande wa wale fund managers sasa ambao ni management ya NICOL, wanakuwa na mtaji wa kudumu, hawana haja ya kuworry about watu kutaka hela zao and so on. Upande wa open ended schemes kama hizi za Inuka and so on, lazima uangalie masuala ya liquidity, kwa sababu kuna muda mwekezaji atataka hela yake, kwa hiyo atakuuzia wewe vipande, kwa hiyo ni lazima uwe na hela kununua kile kipande chake. Umeona? Sasa NICOL amefanyaje kwa mwaka 2023? Tunaona juu kabisa hapo kuna kitu kinaitwa investment income, kwa sababu NICOL kazi yake yeye ni uwekezaji katika hisa mostly, lakini vile vile katika hati fungani. Tunaona investment income iliongezeka kwa asilimia 34 kutoka bilioni 8.3 mwaka 22 mpaka bilioni 23, bilioni 11 2023. Tukiangalia trends tunaona hii income imekuwa ikipanda. Ukicheki toka 2019 alikuwa anapata, alitengeneza faida bilioni 2 tu upande wa dividend income, lakini kwa mwaka huu 2023, yaani mwaka jana, ameweza kutengeneza faida ya bilioni 6 upande tu wa dividend income. Upande wa interest income mwaka 2019 alikuwa anapata only milioni 60. Interest income hii ni income inayotokana na riba. Mwaka huu imetoka kwenye hiyo milioni 60 mpaka bilioni 3.02 kwa mwaka 2023. Umeona, na ukicheki katika hii investment income asilimia 55 nukta inatoka kutoka katika mapato yanayotokana na dividends, ambayo haya ni mapato yanayotokana na gawio, na asilimia 45 ni mapato yanayotokana na riba. Riba maanake nini? Maanake huu ni uwekezaji aliofanya kwenye hati fungani. Dividend income huu ni uwekezaji ambao umeufanya katika makampuni mbalimbali ya hisa. Sasa vile vile kuna other income ambayo imetoka kwenye milioni 218 imeongezeka hadi bilioni 1.3. Hii ilitokana either na vitu viwili. Moja, inawezekana NICOL aliuza assets zake, lakini pili tunaona NICOL alipata almost kama milioni 657. Hii ni hela aliyokuwa anaitenga akianticipate kupata hasara, lakini ile hasara haikutokea, so ikawa brought back into the picture kama other income. Kwa hiyo haya ni mapato ambayo hayajahusiana directly na ile key Key operational ama key business model ya Nicol. Sasa tukaenda next page hapo mara moja, na unaweza ukamute mic.
Ah, okay, labda kabla tujaenda next page hapo, ningetamani unifafanulie vizuri hiyo pesa ambayo alitenga kwa ajili ya nani, kwa ajili ya hasara nilikuwaje kuwaje hapo? Hiyo story nimeimiss kidogo hapo, na ni kama nilipata shida kidogo kwenye communication.
Naam, naomba urudie tena.
Natamani hiyo story kuanzia kwenye hapo walipokuwa wametenga hela ya hasara, labda kama unaweza kuanzia sentensi mbili nyuma hivi.
Okay. Kuna kitu hapo tumeona kuna investment income lakini kuna other income. Sasa kuiqualify hii other income, haya mapato mengine ni yapi hasa? Moja, kuna miscellaneous income ambayo haya ni mapato ambayo yalitokana either na kuuza assets zake, umeona. Lakini kuna vile vile reverse of provisions, yani kuna hela ilitengwa in anticipation labda hali inaweza ikawa mbaya wakahitaji liquidity, lakini hayo hayakutokea, so ile hela ikawa ikaletwa tena katika vitabu vyake kama other income. Kaka Ruta ndio CPAT hapa, karibu karibu mtaalam, utuelezee zaidi haya mambo ya provision na how they are brought back.
Okay, asante sana. Kwenye uhasibu kuna principle moja anasema prudence principle, kwamba zile assets zako utakapokuwa nazo unajaribu kuzifanyia assessment kwamba bado zina carry ile book value unayoiona bado zina thamani hiyo, na kama zimekuwa na udhaifu, zimefifia au sijui zime deteriorate in value, unashauriwa kufanya writing down ya hizo thamani, kwamba hiyo asset yangu labda nilikuwa naona kama ina thamani ya shilingi milioni 100, pengine ni asset ya, pengine ni pesa labda nimewakopesha watu au ni asset yangu tu nimeiweka hapo ambayo nategemea kwamba inizalishia, lakini ukiangalia thamani yake, kile kitu ambacho wanakiita carrying value inaenda chini zaidi ya ile thamani ambayo nimeibook kwenye vitabu vyangu. Kwa ndio unashauriwa kwamba sasa ile tofauti unatakiwa uiprovide kwenye vitabu vyako vya ile income statement, kama kui write down, kukubali hiyo loss and possibility ya hiyo loss. Sehemu kubwa ambayo huwa inachukua hiyo provision ni kama una account receivable, kuna watu unawadai. Sasa ukiangalia kwamba nao wadai, asilimia kubwa kwa kweli wana possibility wanaweza asinilipe. Kwa hiyo hutaki kuendelea kubaki na hiyo figure kama ni asset kwenye vitabu vyako. Ndio hiyo unachukua asilimia fulani unaanza kuichaji kwenye vitabu vyako vya income statement. Kwa hiyo kwa maana hiyo unapunguza faida. Sasa ikipita mwaka wa kwanza wa pili, ukakuta ile asset thamani yake imerudi, au kama ni watu ulikuwa unawadai hali zao zimekuwa nzuri, kumbe wanaweza wakalipa au hata wamelipa. Kwa hiyo sasa inabidi urudi kwenye vitabu kwamba ile hasara ambayo nilikuwa nimeibook miaka iliyopita, kumbe ile asset ina thamani kuliko ambavyo nilikuwa nimetegemea. Kwa hiyo with the same concept inatakiwa sasa uirudishe kwenye vitabu. Sasa hii nilikuwa najaribu kufuatilia, sema sijapata annual accounts ni mwaka gani ambao walikuwa wame write down kuweza kujua specific ni asset ipi, ila huko mbele nikiweza kupata hiyo ilikuwa ni asset ipi, naweza ikatoa maelezo mazuri zaidi. Lakini kimsingi ndio hiyo kwamba ushaibook nyuma kama ni probable loss, lakini tumeenda mbele tumekuta kumbe ni asset nzuri, sio loss. Kwa hiyo ndio reversal ambao wameifanya, na kwenye uhasibu wasema ni one of the one off item, kwamba wakati tunaangalia profitability ya kampuni hiyo inabidi uwe makini kwamba hii haitokani operations, isipokuwa ni one off operation na ni one off item ambao mwaka unaofuatia inawezekana isitokee tena.
Interesting, very interesting.
Kwa kipindi anachoendelea kuelezea nitajaribu kuitafuta hapa kama naweza nikapata specific asset ambayo alikuwa ameifanyia hiyo provision.
So moving forward, tunaenda upande wa gharama, tunaona administrative expenses za Nicol ziliweza kupungua kutoka bilioni 2 2022 mpaka bilioni 1.4 hii, au hili ni punguzo la kama asilimia 30. So kwa wale ambao wako wapya kabisa, Mwanzo tumeongelea mapato ya NICOL. Tumeona yameongezeka katika ile biashara yake ya msingi kabisa, imeongezeka kwa asilimia 34, lakini tunaona gharama za uendeshaji vile vile zimepungua kwa asilimia 30. Hii imepelekea faida ya uendeshaji, operating profit, kuweza kuongezeka kwa asilimia 60 kutoka bilioni 6.28 mwaka 2022 mpaka bilioni 10.08 kwa mwaka 2023. Hii kwa hiyo hapa kwa mtu mpya kabisa naona kabisa sometime faida inatokana na kuongeza mapato, lakini vile vile faida inaweza ikawa magnified vile vile kwa kupunguza gharama. Kumbuka kampuni kama NICOL nature yake sio heavy asset based, wao wanachohitaji ni mzigo tu waanze kuwekeza. So ni kampuni ambayo unaweza ukawa na wafanyakazi watano tu na wakafanya kazi nzuri kabisa ya kuwekeza. Kilichoongezeka NICOL ni finance costs ambazo ziliongezeka kwa zaidi ya asilimia 100 kutoka milioni 80 mwaka 2022 mpaka bilioni 2.4. Maana yake nini? Maana yake kuna mkopo hapo ulichukuliwa mwaka 2022, ulikuwa mkopo almost bilioni 21.6 kwa riba ya asilimia 11.5 benki ya DTB, na huu ni mkopo ambao utaishi kwa miaka 7. Kwa hiyo wameanza kuservice ule mkopo kulipa, lakini 2023 NICOL vilevile alichukua mkopo wa bilioni 1.1 kwa the same rate ya asilimia 11.5. Huu ni mkopo ambao utakuwa una term ya miaka 3 na ulichukuliwa kwa ajili ya hizo subsidiary investments, tutaziona huko mbele, mambo ya real estate hayo, umeona. So hii kuservice mkopo kumezi magnify gharama za financing kutoka milioni 80 mpaka bilioni 2.4. Tukitoka hapo tunaona kabisa kwamba mwaka 2023 bilioni 1.99 ilitumika kulipa mkopo huu, at least kuservice huu mkopo wa bilioni 21.6. Lakini tukiangalia bottom line, which really matters to us, tunaona faida kabla ya makato ya kodi imeongezeka kwa asilimia 23 kutoka bilioni 6.2 2022 mpaka bilioni 7.6, ongezeko la asilimia 23. Ukifactor in makato ya kikodi, unaona hii faida imeongezeka kwa asilimia 14 kutoka bilioni 5.9 mpaka bilioni 6.7. Sasa kuna kipimo kimoja kinaitwaga profit margins, yaani unaangalia kutokana na yale mapato ukifactor in gharama za uendeshaji, ukifactor in makato ya kikodi, margin yako wewe ni ipi? Nikifanya hapa hesabu kwa uharaka naona margin za NICOL ziko around asilimia 60. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo ina faida kubwa sana. Kumbuka Mr. Fortius atani correct. Kampuni za manufacturing margins unazikuta ziko sometimes asilimia 20, asilimia 25, lakini hii ni investment company, margin iko huko asilimia 60. So it shows kwamba ni kampuni ambayo hii ni biashara ya uwekezaji, ni biashara moja ambayo iko scalable, inahitaji raw resources kwa sababu inahitaji tu human capital, na yenyewe kwa sababu ni closed end fund haihitaji assets. Assets yake ni fedha tu. Umeona, so it explains why ina profit margin kubwa hiyo ya asilimia 60. Mr. Fortius, if you have a comment on that, karibu vile vile. Mr. Fortius, unanisikia?
Mr. Fortius, karibu.
Asante. Nilikuwa dakika moja hivi sikukusikia. Ulikuwa umeongelea kwenye
Aha, nilikuwa naongelea mambo ya profit margin ya NICOL ambayo ni asilimia, nikawa nimelinganisha na profit margin inaweza kupatikana kwenye traditional businesses kama manufacturing and so on ambazo zinaweza zikawa asilimia 20, 30, sometimes ukijichanganya mpaka 15.
Okay. Yeah, of course, yeah, nafikiri labda sio kwenye ripoti. Unajua hiyo ni kweli kwa sababu hizi biashara kubwa ya NICOL Kama mwenzake Afriprise, hizi ni investment company businesses ambao kimsingi ndio wanatakiwa kuwa na profit margins kubwa kama hizo, ila ingekuwa nzuri kama tungeweza kupata industry ya sasa kwenye masoko yaliyoendelea kuweza kujua kama hii margin kwake amefanya vizuri au bado anatakiwa kuongeza jitihada. Kwa tafsiri na isolation kidogo inakuwa haileti maana kamili au haileti maana vizuri. Nafikiri next time itabidi tujaribu kuilinganisha sasa kwa aina ya biashara kama ya kwao, are they doing good au bado kuna kitu wanatakiwa kufanya vizuri zaidi.
Perfect, perfect. When you look further,
Ya, labda Ami, kabla hujaendelea na mimi nilikuwa na swali though halihusiani moja kwa moja na hii, lakini nilikuwa nadhani tumesha kuongea, ila nitatamani muweze kurudia tena. Tunajua kabisa nini value ya hisa kwenye basic level inapimwa kwa hiyo mnaita NAV. Nini NAV ambayo ni net asset value, si ndivyo? Sasa kikawaida kwa mimi mtu wa kawaida ninachoelewa, ukishaniambia net asset value maana yake nataka nazungumzia assets ambazo zinakuwa owned by that particular company kama zina value gani, alafu tutumie hii kuconvert kwenda kwenye hisa moja inakuwa na kiasi gani. Sasa kwa kampuni kama hii Nicol ambayo yenyewe ina base zaidi kwenye uwekezaji na umetoka kumention kwamba asset yake kubwa ni cash, hii wanapimaje sasa kupata hiyo net asset value ya hisa moja? Wanatumia asset gani ama ndo wanatumia cash tena? Ami, labda kama unaweza ukaanza alafu labda Fortius ataongezea.
Hapo unachukua assets zote za kampuni, yani zile assets za muda mfupi, lakini na assets za muda mrefu unazijumlisha kwa pamoja, unakutana na kile kinaitwa total assets. Unazitoa sasa yale liabilities ambapo inaweza ikawa mikopo ya muda mfupi, vitu ambavyo unatakiwa uwalipe suppliers wako, na zile liabilities za muda mrefu ambapo inakupatia kitu kinaitwa ndio umiliki wenyewe wa shareholders, sasa equity. Ukipata hiyo sasa ndio you get a chance sasa kuanza kupata idadi ya hisa zile za ile kampuni, the number of shares. So unaigawanya ile shareholders equity vis-a-vis idadi ya hisa, then unapata kila mmiliki value ya ile asset yake ndani ya kampuni hiyo iko vipi. That is what they do because you always have to kuwatoa creditors, ndio maana unabidi uzitoe hizo liabilities. Sasa ubakiwe na kile ambacho mwanahisa mwenyewe anakuwa anakimiliki, umeona. Kwa hiyo hiyo ni thamani ya ile balance sheet.
Sawa, Mr. Fortius unasemaje? Maanake mimi naona it's unfair kwa Nicol kuwa treated on the same process as Tanga Cement. You naona it's unfair kucalculate NAV kama ambavyo utacalculate NAV kwa Tanga Cement kwa sababu huyu ana product yake ya tofauti na ina generate the same effect as kama mashine za Tanga Cement. Ndio Mr. Fortius.
Fact ni kweli kulinganisha NAV ya makampuni inabidi uwe makini na ni kampuni ipi unayoongelea. Sasa kwa banking sector na kampuni kama NICOL, NAV iko more relevant kuliko zile Tanga Cement na manufacturing companies. Kwa sababu gani iko relevant kwa banking sector na kampuni kama NICOL? Kwa sababu assets zake nyingi ziko zinakuwa kuna kitu wanakiita mark to market, nyingi wanazifanyia valuation based on the prevailing market conditions. Kwa hiyo zina thamani ambayo iko karibu zaidi na kitu ambacho unaweza ukakipata sokoni. Wakati ukiongelea TCC au Twiga, assets zao kubwa, sehemu kubwa ni yale mitambo na nini ambayo yanakuwa carried kwenye balance sheet at historical cost, sawa, wanaweka na depreciation, lakini ukisema unavunja pale TBL kuuza, inawezekana usipate hiyo bei ambayo iko kwenye vitabu, utauza kama vyuma chakavu ambayo sometimes unaweza ukapata bei kubwa au ukapata ya chini, lakini hautapata ile bei ambayo iko very close. Kwa hiyo NAV kwenye kampuni kama NICOL kimsingi ndio valuation nzuri sana ya kampuni kama hii. Na neno jingine ambalo linatumika kwenye NAV ni liquidation value. Maana yake ni kwamba kwa sasa hivi tukichukua assets zote za NICOL tukaziuza ma NMB manini, alafu tukalipa madeni yote, Kitakachobaki ndio hii NAV. Na kwa kampuni kama NICOL ambayo ni investment company, ndio wanasema kwa sababu assets zake zote ziko listed kwenye masoko au kwenye ziko market to market, ile bei yake sokoni huwa inatakiwa kutrade very close to hiyo NAV yake. Sasa ndio unapokuta NAV ya NICOL iko above 2000 alafu bei yake iko kwenye 700, ndio unaona kumbe bado kuna price discrepancy ambako huwa ni advantage kwa investors kuichukua. Lakini kama tunavyojua kwamba hata kama kampuni iko undervalued, inawezekana market haijaona hiyo opportunity. Kwa hiyo mtu asiye akakimbia hapa kwenda kununua NICOL hapa ilipo kwamba itaenda kwenye NAV yake. Bado kuna factors nyingine ambazo zinaweza zikatokea hapa ikachelewa kuifikia hiyo bei yake.
I say perfect. Naona kuna material mengi sana. Back to you, Ami.
Perfect. Unaona, tukienda mbele sasa tunaona cost to income, yani gharama ukilinganisha na uwiano wa mapato umekuwa ukipungua, means over time NICOL imekuwa ikimanage gharama zake za uendeshaji vizuri. Mwaka 2019 gharama zilikuwa asilimia 49, lakini mpaka 2023 gharama zimepungua mpaka asilimia 19, huku faida tukiona ikiongezeka kutoka bilioni 1.26 ya mwaka 2019 mpaka bilioni 6.79 kwa mwaka 2023. Haya, tunaweza tukaendelea hapo kwenye next slide tukapata picha zaidi ya what is happening. Sasa upande wa balance sheet, ambapo ndo hizo mali zenyewe tulizokuwa tunazizungumza hapa na kaka Fortius, tunaona total assets zimeongezeka kwa asilimia 27 na liabilities ambayo kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni madeni yameongezeka kwa asilimia 40. Nadhani nitakuwa nimetumia Kiswahili kizuri kwa liabilities nikisema madeni at least, kwa sababu madeni inakuwa sehemu ya liabilities. Ukicheki sasa katika hizi assets ndo it calls for us kuangalia kwa undani zaidi NICOL anamiliki nini. NICOL anamiliki bonds, lakini vile vile NICOL anamiliki hisa, kampuni za hisa mbalimbali ambazo ni zipi sasa? Unakuta kwa portfolio yake ya equity asilimia 98.74 ndiyo hisa za kampuni ya NMB. Kwa hiyo a good performance kwa NMB is a good performance kwa NICOL. A bad performance kwa NMB vile vile ni bad performance kwa NICOL, lakini ni bad performance vile vile kwa banking sector kwa ujumla, vile vile ni utendaji kazi mbovu kwa NICOL, kwa sababu huko ndiko hela yake nyingi ipo. Kampuni nyingine anazomiliki ni DSE asilimia 2.39, TBL, Voda, Twiga, CRDB, TCC, Tanga pamoja na Swissport. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi kampuni nyingine zote ni kama asilimia 5 tu ya umiliki wake, asilimia 94, 95 ni NMB. Sasa one would also say kwamba that calls kwa hata kwa better diversification, kwa sababu anaweza vile vile akawa na leave a lot of money on the table kutokana na yeye kuwepo. Hatusemi apunguze, yani ili kuongeza uwekezaji wako kampuni nyingine sio lazima upunguze uwekezaji wako NMB. No, unaweza ukaongeza tu exposure ulionayo kwenye makampuni mengine at least bila kuathiri zile number of shares ambazo unazihold NMB. Sasa katika hii portfolio yake kampuni gani zilipata ongezeko la mtaji kubwa zaidi kwa mwaka 2023? Of course Tanga Cement ambapo ongezeko lake la mtaji ilikuwa asilimia 93, NMB asilimia 49, Twiga asilimia 17, CRDB asilimia 16 na DSE asilimia 5.88. Kwa hiyo unaona bado NMB ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu kwa mwaka mmoja tu ongezeko la mtaji ilikuwa asilimia 49. So you understand hii inaleta ukuaji mkubwa sana wa thamani ya zile assets anazozimiliki. Upande wa bonds unaona anamiliki zaidi bonds za miaka 10, za miaka 20 na zile za miaka 25. Bonds za miaka 20 zikiwa ni kama asilimia 71 portfolio yake ya bonds na bonds za miaka 25 zikiwa kama asilimia 29, ambapo nyingi ni bonds zile zenye riba ya asilimia 12.56, asilimia 12.4, asilimia 12.10. Upande wa property and infrastructure tunaona property and equipments ziliongezeka kwa asilimia 525, ikimaanisha kwamba Kuna investments anazozifanya ambazo ziko intensive upande wa capital, na work in progress was up by 3%. That means there is tied up capital somewhere ambapo tutaiona sasa katika next page. We can proceed there, ambapo NICOL kwa miaka hii miwili mitatu amekuwa na appetite kubwa sana kwenye real estate. Kwa mwaka huu wa 2024 tunaona equities katika portfolio yake, hisa ambazo kwa lugha nyingine ni equities, zina account for 63.2%, asilimia 63 ni hisa, ambapo asilimia 95 ikiwa ni hisa za NMB. Asilimia 23 ni fixed income na asilimia 14 ni real estate. Sasa what is happening katika real estate sector ni kwamba aliweza kukamilisha ununuzi wa jengo lake la Milambo Street Properties ambalo hili kwa maarufu kabisa ndio jengo ambalo World Bank amepanga, yuko World Bank pale, na kwa mwaka 2023 aligenerate rental income, mapato yanayotokana na kodi ya milioni 735.40, na faida aliyoipata kwa umiliki wa jengo hilo ilikuwa kama milioni 635.38. One of the things mwekezaji wa kawaida anaweza kaona hii namba akafurahia, lakini ukija ukilinganisha na gharama and so on, on average size Dar es Salaam prime areas kwa ripoti ya Knight Frank, faida za real estate ni around asilimia 8 rental yield. Yani unachukua lile pango, mapato ya pango, mapango mwaka mzima vis-a-vis gharama za wewe kuli acquire lile jengo ama kulijenga lile jengo, unakuta zina hover around 8%, 7% kwa mwaka. Kwa bado unaona japo hii faida at absolute terms mtu anaweza kusema milioni 635 nyingi, but ukija kucheki vis-a-vis mtaji uliowekwa hapo unaweza kukuta anapata return ya asilimia 8 mpaka asilimia 7. Of course jengo lina occupancy rate ya asilimia 95, kwa unaweza ukasema wameweza kuutilize at least asilimia 95 ya all the vacancies zilizopo katika hilo jengo. Sasa real estate poses a few risks, japo wangi tunaipenda. Kwanza kuna gharama za property management ambazo anabidi yeye mwenyewe aweze kuziangalia hizo, kuna inefficiencies kule, lakini kuna issue nzima ya liquidity. If you want to offload leo Milambo, how fast can you do that? Lakini vile vile kuna development risk, kwa sababu NICOL nje ya kumiliki hiyo Milambo, lakini ana mradi mwingine wa NICOL Land, ambapo changamoto ya development kwenye real estate siku zote inakuwaga ni delays, lakini vile vile kuexceed budget yako, cost overruns. Unaweza ukaona budget ya bilioni 3 ukajikuta umetumia bilioni 6 na uelewi hata ulifika vipi hapo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo anakutana nayo NICOL. I think we can discuss further kabla tujafika kwenye mambo ya stock prices hapo. Karibu Mr. Fortius. Kuna mambo ya rental yield hapo, lakini unaona kuna mambo ya government yield ambayo iko kwenye double digits saizi na what they are making in the equity portfolio. What does that say? Lakini real estate katika ukanda huu wa Afrika, at level hizi za NICOL, expectations zikoje?
Kwa kweli ni swali au ni sehemu ambayo kwa tutakaohudhuria mkutano wa kesho ni maswali ambayo inabidi tuwaulize vizuri NICOL tuelezea kwamba tija ya kuingia kwenye real estate kwenye mazingira ambayo ripoti zinaonyesha kwamba rental yield sio kubwa sana, kwamba labda na innovation gani. Sasa room for innovation ipo kwenye real estate kwa mtu ambaye ameifanyia research vizuri, lakini kwa kinachopatikana kwenye government bonds na kwenye baadhi ya shares inaonekana kama yield kwenye financial products ni nzuri zaidi kuliko kwenye real estate, na ndio maana utaona hata exposure ya banking sector kwenye real estate ni ndogo mno kulinganisha na zile outstanding loans. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli mimi sina jibu, nafikiri tutaipata kesho kwenye kile kikao cha AGM ili kuweza kutuelezea vizuri kwamba wameopt kwenda huko, kama watapata a good deal kama ya 10 Milambo ambao wanayo 95% occupancy rate, well and good, lakini mwishoni wawekezaji wanataka kujua kama unapowekeza pesa ni kiasi gani ambacho una return. Kwa hiyo ni swali ambalo mimi nafikiri.
Sasa na kusema tusiongee mambo ambayo yako mahakamani, kwa sababu AGM ni kesho, ndo mahakama ya hizo story, na tutasikiza kwamba kwanza wanasemaje, alafu tutakutana hapa wiki ijayo kuweza kujadiliana yatokanayo kwenye huo mkutano. Labda kitu ambacho nitaka ku comment ambacho nimesema nakitafuta ni kuhusu hii tuliokuwa tunaongelea provision. Nimejaribu kuangalia kwenye annual reports kama mbili, ilikuwa inahusiana na walikuwa na court case. Unajua unapokuwa na unashtakiwa, aidha ni kesi ya madai au ni kesi yote ambayo inaweza ikatokea kwamba ikakugharimu, unaangalia asilimia ya uwezekano wa kushindwa. Ukishaangalia uwezekano wa kushindwa kama una asilimia fulani, unaipigia hesabu kwamba inaweza ikakugharimu kiasi gani. Kwa ile miaka ambayo bado unatengeneza faida, ni vizuri ukaiprovide kwenye vitabu vyako, sio ukasubiri ukashindwa, alafu ukakuta pengine mwaka ni mbaya, ukakuta na kupeleka chini zaidi. Kwa hiyo NICOL alikuwa prudent enough kipindi cha nyuma wakafanya provision kuhusiana na hiyo litigation, lakini imekuja kutokea kwamba hiyo kesi wameishinda, au sijajua kama wameshinda exactly au ndio wameonekana kwamba atashinda. Kwa hiyo akaamua sasa kuireverse ile provision waliokuwa wameifanya siku za nyuma. Kwa hiyo ukiingia kwenye ile annual report ya mwaka jana 2023, ukurasa wa 184 ni note namba 33 kwenye provisions, ndio pale ambao hapo wametaja kabisa, wameelezea ni kitu gani na ni kwa nini wamerudisha kwenye vitabu vyao. Kwako Ami.
Ezekiel, tunaweza tukaendelea kwenye stock price. Sasa tukicheki kwa kipindi cha miaka 6 roughly. Kwa mwaka 2023 bei ya hisa ya NICOL ilipanda kwa asilimia 60. Roughly mtu aliyewekeza 100,000 alitengeneza faida 60,000. Mtu aliyewekeza milioni 1 aliweza kutengeneza faida ya 600,000. That is ukiondoa dividend income. So that was capital appreciation itself. Lakini toka 2019 NICOL ilipokuwa ina trade shilingi 173, tunaweza tukasema imeweza kureturn more than 600% kwa wawekezaji wake, kwa sababu imeweza kutoka 2019 ikitrade 175, mwaka huu ilipeak kwa shilingi 820. That means mtu aliyeweza kuivumilia NICOL toka 2019 hela yake imeongezeka thamani zaidi ya mara saba. So you see what stocks can do to you. Na hii ni passive income. Hugombani na mtu, you don't incur any cost, you don't pay a salary to anyone, yeah? Umeona, hii ni hela ambayo umeiweka huko, unaendelea kufanya shughuli zingine. On average compound annual growth rate, yani kwa mwaka tuna smoothen hizi returns na kusema kila mwaka kwa wastani mtu alikuwa na uwezo wa kupata return ya asilimia ngapi. Kwa mwekezaji wa NICOL kuanzia 2019 mpaka 24 kwa mwaka alikuwa na uwezo wa kupata return ya asilimia 35.52. Roughly kama alikuwa anawekeza milioni 100,000 alikuwa na uwezo wa kutengeneza faida ya 35,520, na yule wa milioni 1 alikuwa anaweza kutengeneza kwa mwaka 355,200. Umeona? Kwa hiyo you can see hizi ni returns, hii ni compound annual growth rate kubwa 35.52%. Lakini kutokana na hiyo a huge price hike, also number of traded shares ndani ya soko la hisa limeongezeka kwa mwaka 2023 kwa asilimia 28. So you can see kumekuwa na interest kubwa sana na hii counter ya NICOL, lakini unaona vile vile imekuwa moja ya very lucrative stock, yani imekuwa moja ya kampuni ambazo zimeleta faida kubwa sana kwa wawekezaji wake. Na hapo ndipo inakuja umuhimu wa kuwa na long term perspective. Kuna mtu anakuwaga anashtuka na small hikes. Kumbuka hii NICOL hadi tunavyoona hapa 175 mpaka 800, hapa katikati kumekuwa na a lot of bumpy rise. Nakumbuka 2022 ilifika 600 just for it to drop tena mpaka 380. Kwa hiyo unahitaji pumzi za kutosha, lakini vile vile unahitaji a very long term outlook. We could go for the next page. Dividends. Mwaka huu wamepropose dividend ya asilimia 53, lakini hii graph inaonyesha historia ya dividends over the period of 5 to 6 years, ambapo unaona hizi dividends zimekuwa zikikua kwa almost kama shilingi 10 kila mwaka.
Yield ya mwaka huu, average yield ni kama 10% ya mwaka 2023, lakini tunaona vile vile kitu ambacho wawekezaji kesho watakuwa very concerned nacho ni payout ratio, kwa sababu payout ratio ni kile ambacho kipi kinabaki kwa NICOL, kipi kinaenda kwa wawekezaji. Sawa, sera ya gawio hiyo. Sasa NICOL amekuwa hana clear dividend policy, kwa kesho kitaenda, hiyo itaenda kujulikana kesho kwamba NICOL anakuwa wapi sasa anatangaza dividend, kwa sababu kampuni kama CRDB inajulikana kabisa kwamba payout ratio yao ni 35%, NMB 33%, Vodacom 50%. So NICOL also itatambulika kesho. Moving forward ni upande wa valuations. Hapo ndipo mwekezaji anapata swali jibu sasa, ninunue ama nisinunue? NICOL ana trade kwa shilingi 750. Tukisema leo hii kampuni tunagawana chetu, thamani ya zile assets ni shilingi 2247 kwa kila hisa. Kwa uharaka kabisa, hii ni kampuni ambayo iko undervalued kwa 66%. That means kitu kinachouzwa shilingi 100 tunakinunua kwa shilingi 33 ama shilingi 34. Sawa, so it's a no brainer. Ingekuwa ni t-shirt, unajua kabisa inauzwa buku, lakini unainunua kwa shilingi 340, unajua kabisa hapa I'm getting a huge discount. Kwa hiyo kwa upande wa watu ambao wanapenda metrics, valuation wise NICOL is still highly highly undervalued. Lakini kuna kitu ambacho NICOL anakionyesha chini kabisa hapa, tunaona kuna kitu kimeandikwa ROE, return on equity. Hii ni return ambayo wawekezaji wake wanaipata katika ile capital waliyowekeza awali. Ni 4.89% ambayo ni kama 5%. It's quite low. Despite this undervaluation, hii metric inaonyesha kwamba bado NICOL ina uwezo zaidi ya ku generate even higher returns, kwa sababu hii ROE inaonyesha kabisa kwamba they are not fully utilizing their assets to bring the optimal ama maximum results, returns kwa wawekezaji wao. Kwa hiyo that is NICOL for you, na that is what we had today upande wa kampuni yetu hii ya NICOL.
Aisee, mpaka najiuliza hivi tungekusanya ada leo. Hii shule ya leo hii haipatikani kikawaida mtaani. Hii ni security analysis the core. Mimi sina comment, niko excited. Yani nishukuru sana kutupatia this sensitive information ambayo mtu alitakuwa atumie miaka yake 2 au 3 kufanya research kuitafuta. Very valuable. Mr. Fortius, any comment tafadhali?
Asante Zeke na asante sana Ami kwa kuweka pamoja katika format nzuri hizi taarifa za NICOL. Mi labda cha kumalizia kama alivyoconclude Ami, issue yangu ipo kwenye hiyo ROE, return on equity. Kwa sababu licha ya kwamba tuna kwenye valuation tunaona kama iko highly undervalued, lakini sasa unaweza ukakuta ile nini resistance au kitu kinachoifanya au inaisuppress iendelee kutrade kwenye hizo lower valuation, inawezekana ni kutokana na hiyo ROE, return on equity, kwa sababu ikiamua kutrade labda at 2000 ambayo ndio net asset value yake, this kind of dividend ni kwamba itakuwa na dividend yield ndogo sana, labda 2% au 3%. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho NICOL challenge walionayo ni kuincrease hiyo ROE, meaning kikubwa ni kucut cost, kwamba contain costs ili investment income, dividend income wanazozipata ibaki sehemu kubwa sana ambayo itakuwa iko available kwa shareholders, kwamba hata bei ikipanda mpaka kwenye shilingi 2,000 watakuwa bado na uwezo wa kutoa dividend nzuri kubwa ambayo itatuletea dividend yield ambayo ni nzuri. Kwa hiyo the only challenge NICOL they have ni hiyo kwenye mambo ya cost containment, ili kwamba hata kama bei ikifetch hiyo net asset value watatoa dividend ambayo dividend yield itakuwa iko competitive kwenye soko. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikamalizia kwenye ripoti ya Mr. Ami.
I say perfect, perfect, si mchezo. Yes, naomba nirudi tumalizie maswali ngo ya mwisho. Mr. Andrew Mboya alikuwa ameuliza utaratibu wa rights issue unakuwaje kwa shareholder. Nadhani labda kama unaweza kutusaidia Mr. Fortius, generally rights issue inakuwaje kuwaje? Uko muted?
Okay, asante. Rights issue, nafikiri kama unavyoona neno lenyewe rights. Rights ni haki kwa lugha ya tafsiri ya Kiingereza, haki. Nafikiri kwa wanahisa, moja ya haki zao ukitoa ile ya kushiriki kwenye mikutano, right ya kupiga kura, kuna hiyo right ya kwanza ni kwamba kampuni ikitaka kuongeza mtaji, kabla haijaenda kwa other shareholders, lazima irudi kwa existing shareholders kuwapa the first option kwamba jamani, tunataka kuongeza mtaji, mna uwezo wa kutoa mtaji? Kwa sababu kusudi ni kwamba wasio wakawa dilute our existing shareholders. Kwa hiyo ni kwamba ndio kitu kilichofanyika cha DCB kwenye AGM yao iliyopita, kwamba kampuni inahitaji mtaji, wakaenda kwao kwamba jamani, tuko tayari kuongeza mtaji, are you ready? Na pia walivoti kwa kukubali kwamba okay, watashiriki kwenye hiyo rights issue. Kwa sasa process zinazofuatia sasa ndio hizo kwamba okay, tunasema tunataka kuongeza mtaji kiasi fulani, ndio inabidi waanze kucalculate hizo ratio kwamba kama na hisa mbili nitakuwa na right ya kuongezewa hisa ngapi, na as existing shareholder ndio unapewa hiyo option ya kwanza kwamba au ukubali. Kuna process ya rights issue ni kwamba wakishakubaliana ratio, wakakubaliana bei, kila mtu wanampa inaitwa provisional allotment letter ambayo inakuonyesha kwamba sasa hivi una hisa tano, una right ya kuchukua 2%, uindicate kwamba utazichukua zote au utaziacha pass away, meaning umekubali kwamba nitakuwa diluted. Basi ndio process jinsi ilivyo. Ukikubali ni kwamba at least ume maintain your dilution, kwamba hautakuwa diluted. Kwa hiyo zile zinazobaki na kitu ambacho kinaongezeka kwenye ile provisional nani allotment letter, inatakiwa uindicate kwamba je, wengine wasipochukua huko, like unaweza ukataka kuzinunua. Hiyo sasa inakupa option kwamba unachukua za kwako, lakini unakuachia na option kwamba mwingine asipo exercise wewe uzichukue, ili at least wale existing shareholders waweze kuprovide huo mtaji wote. Lakini kitu ambacho kinaongezeka kwenye rights issue ni kwamba huwa kuna kuwepo na underwriter ambaye ana stand ready kuchukua zile share zote za watu ambao hawaku exercise zile rights zao. Basi nafikiri ndo utaratibu mzima jinsi ulivyo kwenye rights issue. Kwa kama wewe ni shareholder, kaa karibu na hii process inavyokwenda, zitakapokuja kwako uone kama unaweza ukashiriki kwenye hiyo rights au otherwise. Labda kitu kigeni ambacho kinaongezeka siku hizi kwenye kampuni ambazo zinatoa rights issue lakini ziko listed, sijajua kama DSE wameshafikia hiyo capability kwamba ile right yenyewe una uwezo wa kuiuza, kwamba usi participate kwenye kuongeza mtaji lakini uuze hiyo right kwa mtu mwingine ambaye yuko tayari ku exercise on behalf. Kwa ufupi ndo samahani, swali majibu marefu kwa swali fupi la kuhusu rights issue.
Yeah, umetoa shule nzuri sana, shule nzuri sana. Hata mimi nilikuwa sijaelewa vizuri. Yeah, nimeshawahi kusikiliza conversation, sikumbuki alikuwa ni nani yule aliwahi kuzungumzia rights issue kwa wawekezaji wao. Alafu nilipata tip fulani leo nimeelewa pia zaidi. Yeah, shukran sana Mr. Andrew Mbowe kwa swali zuri. Henry Mboto nauliza kwamba kuna taarifa za Suncream kwa just price kwa shareholders. Je, inaonyesha kwamba TPCC watakuwa delisted DSE au ina maana gani? Mr. Ami, unazungumzaje kwenye hii kitu? Uko muted.
So kama minority wote wakiuza, maanake officially hiyo kampuni inabidi delist, inakuwa private company kwa sababu minorities ndo waliobakia sasa, kwa sababu ile huge chunk of yule owner wa Tanga alikuwa ameshanunuliwa na Heidelberg.
yani Sansem. Sasa waliobaki ambao bado hawajanunuliwa ni minorities, na hao ndo wanaifanya ile kampuni iwe listed. So once wale wakinunuliwa wote, then I think hakuna namna tena, ile Tanga inakuwa a private company, so it will have to be delisted because the whole point ya kuwa listed ni kuwa public company. Sasa ile public entity, ile upublic ukiutoa, basi inakuwa private.
Shule muhimu sana na maswali yamesimama leo. Endeleeni kuleta maswali haya yenye kuchimba chimba. Alafu Mr. Charles M nauliza tunaweza kujua income kutoka kwenye real estate ni asilimia ngapi ya mapato yake? Sasa nadhani hii labda ingekuwa vyema kama kungekuwa na kampuni maalum, ama sijui unaweza ukalijibuje hili swali Mr. Fortius? Labda nauliza by sector.
Hilo swala la fee Ami ana majibu yake.
Ndio Ami, unaweza ukalijibuje swali la Mr. Charles M?
Bado is quite low kwa sababu unaona mwaka huu ametengeneza faida milioni 600, lakini ukienda kwenye faida ambayo imetengenezwa, nadhani ukienda slide ya kwanza kabisa
Okay. Oops.
unaweza ukaona kwamba bado hii ni asilimia ndogo sana, kwa sababu ni roughly milioni 600 kwa bilioni 11, roughly is almost, it's not even 10%, ni kama 5%. Kwa hiyo ni ndogo, ni ndogo sana. 55% kumbuka inatokana na dividend income, 45% inatokana na interest income. Kwa mapato ambayo yanatokana na technically kabisa tukia pin down yanayotokana na real estate bado hayapo significant sana kwa huyu NICOL for now bado.
Okay, shukrani sana Mr. Asheri Felix anasema nina swali pia juu ya Inuka Money Market baada ya tarehe 18 mwezi wa 10 repurchase sita za lini? Sasa sijui atakuwa anauliza labda baada ya tarehe 18 mwezi wa 10 inakuwaje kwenye kuendelea kuwekeza, labda itakuwa open au vipi? Na assume ni hivyo. Mr. Asheri, unaweza ukatuandikia vizuri swali ili tusiassume, inawezekana ulikuwa una maana kitu kingine, unaweza ukaliandika tena huku chini. Labda Ami, kama umeelewa concept ya swali ututolee maelezo.
Okay. Baada ya tarehe 28 kutakuwa kuna kitu kinaitwa cool off period, ambapo hapo sasa tutakuwa tunatengeneza ile register yetu vizuri kabisa, lakini tukiweka mifumo sawa, it's a regulatory requirement. Hiyo cool off period itakuwa ndani ya mwezi mmoja. Then from there sasa wawekezaji wetu wanaweza wakaanza kufanya repurchase, wakaanza kufanya ununuzi mwingine sasa wa vipande. Sasa inakuwa the scheme inakuwa open, mtu unaweza ukanunua kile kipande, lakini tofauti ya awali na sasa kipindi hicho itakuwa sasa kile kipande kitakuwa kinaanza kuongezeka thamani. Leo unaweza ukinunua kwa shilingi 100 kamili, kesho ukajikuta umenunua kwa 100.1. Umeona, that will be from November 18th. Lakini kutakuwa kuna lock-in period ya miezi 6 ambapo repurchases sasa zitaanza kufanyika Aprili 18, 2025.
Bila shaka limeeleweka. Mr. Charles M amekuja tena anauliza index fund ambayo orbitsecurities wanatarajia kuanzisha itakuwa na tofauti gani na NICOL? Mr. Fortius, kama unaweza kutusaidia hapo.
Okay, asante sana. Kwanza tofauti kubwa na ya msingi ni kwamba index fund itakuwa ni open ended scheme tofauti na NICOL ambayo ni closed ended scheme. Alafu tofauti nyingine ya pili kimsingi itakuwa ni nani? Ni hizo asset allocation. Utaona NICOL amejisambaza zaidi kwenye baadhi ya hisa, ameenda kwenye bondi, ameenda kwenye real estate na pia na projects nyingine, na siku za nyuma alikuwa na viwanda vya nyama, vya samaki. Lakini kwa index fund yenyewe ni index, kwa zile asset allocation nani choice ya zile hisa tutakazozichagua itakuwa ni hisa peke yake, Haitakuwa bondi wala nini, ni stocks moja kwa moja, ambayo ni nzuri sasa kwa watu ambao wako tayari ku ride na ups and downs za shares. Huko hakutakuwa na bonds wala other asset classes.
Sawa sawa. Msafiri Mnegena naomba link ya WhatsApp group baadaye nitaitafuta hiyo linki kama grupu zitakuwa zinaruhusu bado watu kuingia, manake watu wamechangamka, watu wamechangamka. Magrupu ukiweka grupu jipya alichukui masaa 24 limejaa. Yes, kwa hiyo nitaangalia, nitawasiliana na Ami aweze kunisaidia linki ya grupu ambalo linaonekana lina watu wachache kidogo, alafu nitashare kwenye comment section, ila sasa ni kutegemea labda kesho, yeah, au kama akinitumia unaweza ukaweka sasa nitaweka namba yangu hapa kwenye comment, unaweza ukanitumia namba yako ili akinitumia usiku nikuforwardia haraka ujiunge. Otherwise kesho ndo nita update kwenye comment section link. Yeah. Tukiachana hapa ni deal kidogo na mambo ya familia. JM anasema na swali kuna closed ended mutual fund Kenya. Je, return on equity ina range ngapi huko? Kwa maana naona zote mbili ambazo zipo DSE return on equity ipo chini. Sijui unaweza ukajibu hilo swali kwa namna gani Mr. Ami kwako, au tuje tu
I will do a quick research kwa Kenya kujua what is happening na kama wana listed closed end fund, how do they perform, kwa sababu Kenya najua they are very heavy kwenye open ended schemes kuliko hizi closed end schemes, but I'll do further research on that na kuweza kujua return on equity iko wapi.
Nachoweza kuongeza nafikiri kuwa ni kuna kampuni moja ziti Centum, kitu kama Centum hivi, ambao na wenyewe walikuwa kwenye hali mbaya sana. In fact walikuwa na negative hapa, afadhali nipo wana positive, walikuwa na negative miaka kama mitatu minne iliyopita. Ila of recently nilikuwa nasoma kwenye gazeti la nini ile la Kenya Business Daily, ndo wameturn around. Nimeona kama latest wako kwenye around kama sio 13 ni 14% ile return on equity, lakini hii itafanya further na research, lakini nafikiri kama alivyouliza swali tena, nashukuru sana leo tunapigwa maswali ambayo yamesimama. Nafikiri tukitoa ripoti kama hii tutaanza sasa kutoa na industry standard za hapa Kenya, lakini tutafanya further research hata kuangalia huko South Africa wakoje, ili angalau tuwe tunalinganisha kampuni zetu na makampuni yaliyosimama, tusilinganishe na wagonjwa.
Yes, tuna kama dakika 10 hivi, kwa hiyo naweza nika accept maswali swali moja ama mawili ya mwisho. Otherwise binafsi nimeishiwa maswali, ila ni mshukuru sana Ami kwa kutuandalia hii kitu. Hii kitu aisee, sijui kama ingeweza kupatikana kirahisi sehemu nyingine. Maana Ami anatuandalia hii kitu ambayo mtu itakuwa uingie gharama kubwa sana kuitafuta, gharama hasa ya muda kuweza kupata ripoti. Maanake hii ndio core yenyewe ya security analysis ambayo mimi nimejifunza kwamba inatakiwa ifanyike, na hii inakuwezesha kuijua kampuni nje, ndani na vitu vingine vingi sana. Ya, kwa Ami ametufanyia kazi moja kubwa sana kubwa sana. Aisee Ami, ningekuwa namna hapa yani ningetuma kinywaji hapo mara moja, upige soda. Jamani wawekezaji, hemu wekeni hapo share moja moja hapo, tumu appreciate Ami, au sio?
Nashukuru.
Ya, mimi nishukuru sana na nishukuru sana Fortius kwa insight nyingi ambazo mna share.
Sasa.
Yani ungane tu na wawekezaji wengine wengi kwamba aisee, mmefanya hii session kuwa ni chuo kikuu cha uwekezaji. Ya, sidhani kama kuna watu wengine ambao wanatoa elimu hii ambayo mnaifanya hapa. Ya, kwa hiyo binafsi ni appreciate sana na kwa niaba ya wawekezaji wengine wote tuna appreciate vibaya sana. Sio vibaya sana, vizuri sana. Kuna follow mmoja aliwahi kuni correct. Nisitumie neno vibaya. Yes, basi sawa, nashukuru sana Charles M, nashukuru sana Charles M kwa appreciation. Ya, naona tuko kimya leo, watu walikuwa wana appreciate. Naona watu wengi sana wako online mpaka sasa hivi wamevutiwa sana na hii session, nadhani hasa ya mwisho kwenye kudig Deep down kwenye issue ya Nicol. Nategemea Mr. Ami tutaendelea kufanya hivyo pia kwa wadau wengine, kwa kampuni nyingine ambazo zipo tuendelee kuzijua. Leo nimeifahamu Nicol zaidi tofauti na nilivyokuwa nikiwaza hapo awali. Sawa sawa. Na naomba niweke namba hapa hapa kwanza. Niweke namba. Namba yangu na inabidi niweke hivi. Hii ni namba ya Finland. Kwa hiyo usije ukapiga simu yako ya kawaida. Italiwa pesa zake zote. Ya, kwa hiyo namba ya Finland ndio maana nimeweka kodi ambayo inatangulia hapo. Unaweza ukanicheki kwa WhatsApp, alafu nikipata link successfully basi nitakurudishia mara moja hiyo link haraka sana. Ya, basi zaidi ya mimi nadhani niwashukuru sana Fortius na Ami, niwatakie weekend njema na muwe na wakati mzuri.
Asante sana na weekend njema.
Shukrani sana.
Asante, nimekupatia admin rights kwenye group lile la elimu ya hisa, so unaweza ukachukua link wewe mwenyewe ukashare.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nitafanya hivyo. Tuombe Mungu kuwe na nafasi, maanake Watanzania wamechangamka. Watanzania wamechangamka sana. Aise, basi sawa, muwe na usiku mwema.
Asante sana, asante sana.